Matokeo ya ushindi yanapokelewa kwa furaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi huu muhimu. Tumeongeza pointi 3 kibindoni na sasa kidogo imetuletea hamasa ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu mechi hii umuhimu wake ndo huo na umekwisha malizika. Pointi 3 muhimu, tumekwisha pata pointi 54. Tunasubiri mechi ijayo tuende mbele zaidi tukapate ushindi tena, ambapo naamini kwamba baada ya hapo mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi.
Lakini kiwango cha timu hii leo mnakitazama namna gani?
Huwezi ukaangalia kiwango cha timu ukasema kibaya. Timu imecheza vizuri, imejitahidi kadri ilivyoweza, na tuwapongeze tu wachezaji wamepambana kadri walivyoweza, ingawa wakati mwingine kuna mazingira mengine ambayo unaweza usiyaone ya moja kwa moja. Lakini hapa tulipo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wamepambana, timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mwanzoni. Lakini kama kuna mapungufu basi naamini mwalimu pia ameyaona, tutakwenda kuyajadili na wachezaji wake, watayafanyia kazi, na sisi kama uongozi tutasupport ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja.
Bado moja kati ya changamoto ambayo mashabiki wa Yanga wana kiu nayo ni kuona timu yao ikipata magoli mengi.
Ya, ni kweli, na swala la kupata magoli mengi ni swala la kusubiri, kwa sababu magoli mengi hayaji tu haraka haraka. Hata raundi ya kwanza tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunapata pointi 3 ambazo ni muhimu zaidi. Tulianza kushinda magoli mengi timu ilivyokuwa imezoeana dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo hata sasa hivi muhimu kwanza tukusanye pointi 3 kuliko kukimbilia kusema tupate magoli mengi, kwa sababu ukiona mtu anatafuta magoli mengi anatafuta nini, basi ujue anatafuta sehemu ya kutokea. Lakini sisi tunataka kujili ili tuupate ubingwa, tunataka tuupate kwa pointi, sio kwa magoli. Yaani prime target yetu ni kuchukua pointi nyingi ili tuwe mabingwa kwa pointi nyingi.
Tumeona mwalimu akipumzisha wachezaji wengi, pengine ndio maandalizi ya kuwakabili Azam katika michezo inayofuata.
Hapana, ni rotation yetu ya kikosi. Kuna wachezaji hawakuwa na match fitness baada ya mechi ile iliyoisha. Sasa hivi wengine walikuwa kidogo wana injuries za hapa na pale. Kwa hiyo mwalimu akaona afanye rotation ya kikosi. Dickson Job kwa mara ya kwanza anavaa jezi ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona kazi nzuri aliyoifanya, na Ninja unaona partnership yake na Dickson Job ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni rotation ya kikosi, wachezaji watapata nafasi wengine kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo hatukuwa na shida sana ya kusema kwamba labda ni maandalizi ya mechi na Azam. Azam ni timu kama timu zilivyo zingine, na tunaamini kwamba kikosi kinapofanya rotation namna hii kila mtu anapata nafasi, na watu pia mashabiki wanapata kuwaona wachezaji ambao wamekuwepo kwenye kikosi kwa muda mrefu hawatumiki, wanapata nafasi ya kucheza na wanaonesha viwango vyao, na tunashukuru kwamba waliopata nafasi leo wameonyesha kwamba wana kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki.
Mechi ya pili umeshinda, kile ambacho ulitarajia kukiona kwenye mchezo huu wa leo umekiona?
Naam, kama unavyoona mabadiliko yalikuwa na mahitaji na niliona kwa sababu ligi ilisimama na watu wakatulaumu kwamba kwa nini tumetoka draw na hivi, lakini nilisema hatukuwa matarajio yetu. Kikubwa ni kwamba wachezaji walitoka kwenye mapumziko, kwa hiyo ni transition period ambayo imekuja sasa. Tumecheza ile game tukaona sasa okay, tunatakiwa twende tukapambane sasa huku tukicheza kama timu kuonesha hii timu ya Yanga ni timu kubwa ambayo inajua mipango na kufanya nini ya kucheza mpira soka ambayo itawafurahisha washabiki wetu, lakini lenye kuleta ushindani na kupata matokeo. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tumelitumia katika uwanja wa leo. Kwa hiyo kama ulivyoona toka dakika ya kwanza tumeweza kupeleka mashambulizi mbele kama nilivyotoa ahadi yangu kwamba sitoweza kukaa nyuma sana, lakini nitakuwa napenda mbele ili tutengeneze nafasi nyingi, angalau tuweze kutumia chache ambazo tutazipata. Lakini all in all, nashukuru Mungu tumetengeneza nafasi nyingi, tumeweza kupata moja, alhamdulillah.
Vijana wako ambao walikuwa hawajawahi kucheza pamoja, watu hatujawaona hasa katika mechi, hatujui uko mazoezini hali inakuwaje. Dickson Job na Abdallah Shaibu ambao hii leo tumeona wakicheza kwa kiwango cha juu, una neno gani hasa la kuambia kwa kile walichokifanya kwenye mechi hii ya ligi?
Mimi nisisitize kwamba naamini, mimi na imani na wachezaji wangu nilionao wote, na nilivyowaambia kila mtu atapata nafasi kutokana na juhudi yake kwenye mazoezi anayofanya. Dickson unajua ni mchezaji hajacheza na Yanga, ndio mechi yake ya kwanza, lakini vile vile hana muunganiko na wenzake, lakini kikubwa kashika maelekezo kama mimi mwalimu niliyomwambia. Twende uwanjani Jobu na kuamini, kafanye kazi kwa sababu ulikotoka tulikochukua kwa sababu ya kiwango ambacho unacho. Sasa tunataka udhihirishe hapa Yanga kama unafaa kucheza Yanga, basi leo kacheze mpira na Ninja kwa maelewano ambayo nimewapangia. Na kikubwa mimi nashukuru kwa asilimia 60 wameweza kufuata maelekezo niliyowapa.
Mechi hii imekwisha na alama tatu tayari unazo. Kuelekea mchezo unaofuata utacheza na Gwambina, mipango ikoje kuhakikisha unaendelea kupata ushindi na kubakia pale kileleni kwenye msimamo wa ligi?
Kikubwa mwisho wa mechi yetu ya leo ni maandalizi ya mechi ijayo ya Gwambina. Mimi hapa katika kichwa changu, akili yangu najua mchezo itakuwa mgumu sana.
Na wajua Gwambina wana wachezaji wazuri, wanaweza kupika katika nafasi nzuri, wameweza kushinda mechi mbili tatu, lakini nasema tunawakaribisha, tuwakaribisha kwenye uwanja wa Mkapa, hapa uwanja wa nyumbani, tutapambana, tunatengeneza nafasi nyingi angalau tuweze kupata kutumiza hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nachosema, naenda kufanya maandalizi ya mchezo unaokuja.
Shukrani mwalimu. Kocha huyo Juma Mwambusi akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea katika dakika 90 hizi ambazo yeye amevuna alama tatu, lakini upande wangu huu ni naye mwalimu Marwa Chamberi atueleze. Mwalimu, umepoteza mchezo mwingine huu tangu uchukue timu, mambo yamekuwa sio mazuri, unatoa sare na unapoteza. Kulikoni hasa? Na mchezo wa leo tumeshuhudia ukicheza kandanda safi ukiweza kuwamiliki Yanga.
Kwanza ni namshukuru Mungu, lakini kwa matokeo naona hayajawa mazuri kwangu. Tumekuwa na mipango na strategy na tumekuja tumekaa, tumesit behind the ball tukingoja wafanye mistake, na kweli nikapata nafasi kipindi cha kwanza, lakini nikakosa kuzitumia, na wenzetu ambao tumefanya mistake ndio wamepata kufunga goli. Maana nikiangalia pale kuna mistake ya communication na ule mpira, basi ule jamaa ukatua kichwani mwake akawa amefunga goli. Ndio umegeuza matokeo leo, ndio unaona wameshinda, sisi tumetoka hatujashinda tena mechi nyingine.
Ni mechi tatu sasa tangu uiongoze Biashara, umeanza kuweka falsafa yako kama mwalimu. Kile ambacho umekiona katika hizi mechi tatu kinaweza ikawa faida kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Kwa kweli inakuwa sio faida kwa sababu kwanza wachezaji wanarudi confidence. Sasa hizi confidence nini inapotea. Unapokuwa unapoteza mechi, confidence inapotea definitely. Sasa unapata lazima mtafanya kazi ya ziada kuja kushinda mechi inayofuata. Kwa maana kwamba lazima wajitume zaidi ya pale. Ile confidence ambayo tulikuwa tunashindaga mwalimu akiwa, sasa unakuta inapotea kwa wachezaji.
Mashabiki wa Biashara United baada ya mchezo huu unawaambiaje sasa katika michezo inayofuata kuweza kurudisha morali na waendelee kuisapoti timu hata pale mtakaporejea nyumbani?
Washabiki nao nitawaombeni, nitawasihi kwamba hii ni timu yao. Na sio leo tu, wakati mwingine kuna kufungwa. Wakubali ni matokeo ya mchezo, lakini tuna imani sana kwamba tutajaribu tuhakikishe kwamba tunaenda kupata pointi kwenye hizi mechi ambazo bado hazijaisha, ili tujiweke katika nafasi ile ambayo tushajitengenezea.
Kocha huyo Juma Mwambusi akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea katika dakika 90 hizi ambazo yeye amevuna alama tatu, lakini upande wangu huu ni naye mwalimu Marwa Chamberi atueleze. Mwalimu, umepoteza mchezo mwingine huu tangu uchukue timu, mambo yamekuwa sio mazuri, unatoa sare na unapoteza. Kulikoni hasa? Na mchezo wa leo tumeshuhudia ukicheza kandanda safi ukiweza kuwamiliki Yanga.
Kwanza ni namshukuru Mungu, lakini kwa matokeo naona hayajawa mazuri kwangu. Tumekuwa na mipango na strategy na tumekuja tumekaa, tumesit behind the ball tukingoja wafanye mistake, na kweli nikapata nafasi kipindi cha kwanza, lakini nikakosa kuzitumia, na wenzetu ambao tumefanya mistake ndio wamepata kufunga goli. Maana nikiangalia pale kuna mistake ya communication na ule mpira, basi ule jamaa ukatua kichwani mwake akawa amefunga goli. Ndio umegeuza matokeo leo, ndio unaona wameshinda, sisi tumetoka hatujashinda tena mechi nyingine.
Ni mechi tatu sasa tangu uiongoze Biashara, umeanza kuweka falsafa yako kama mwalimu. Kile ambacho umekiona katika hizi mechi tatu kinaweza ikawa faida kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Kwa kweli inakuwa sio faida kwa sababu kwanza wachezaji wanarudi confidence. Sasa hizi confidence nini inapotea. Unapokuwa unapoteza mechi, confidence inapotea definitely. Sasa unapata lazima mtafanya kazi ya ziada kuja kushinda mechi inayofuata. Kwa maana kwamba lazima wajitume zaidi ya pale. Ile confidence ambayo tulikuwa tunashindaga mwalimu akiwa, sasa unakuta inapotea kwa wachezaji.
Mashabiki wa Biashara United baada ya mchezo huu unawaambiaje sasa katika michezo inayofuata kuweza kurudisha morali na waendelee kuisapoti timu hata pale mtakaporejea nyumbani?
Washabiki nao nitawaombeni, nitawasihi kwamba hii ni timu yao. Na sio leo tu, wakati mwingine kuna kufungwa. Wakubali ni matokeo ya mchezo, lakini tuna imani sana kwamba tutajaribu tuhakikishe kwamba tunaenda kupata pointi kwenye hizi mechi ambazo bado hazijaisha, ili tujiweke katika nafasi ile ambayo tushajitengenezea.